Baada ya kuapishwa, Rais William Ruto alitangaza serikali yake itahakikisha angalau asilimia 30 ya Kenya ni msitu kwa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030 ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo madhara yake kama ukame na mafuriko yameshuhudiwa. Mradi huo unakadiriwa kugharimu serikali shilingi bilioni 600, ila kaimu mhifadhi mkuu Alex Lemarkoko anasema kuwa kupitia mashirika ya uhifadhi ya jamii kama mradi wa Pelis maarufu Shamba System, gharama hiyo itapungua kwa zaidi ya asilimia 50 na kufaidi jamii zinazopakana katika msitu.
From a legal point of view, it is founded in law in the Forest Management and Conservation Act 2016.
Mradi wa Shamba System umekuwa ukiendelea nchini chini ya usimamizi wa huduma ya misitu na jamii zimekuwa zikifaidi kati ya shilingi 3,000 na shilingi 5,000 kila mwaka kutokana na mavuno.
The other dimension that is a challenge is the issue of management. When it is abused, then there's a problem.
Na kuhusu operesheni iliyozinduliwa na Wizara ya Misitu ya kukomesha uharibifu wa msitu Mau,
Major activities that we found there were illegal logging for cedar posts, charcoal burning, and also logs from plantations. And we've made the arrests. More than 30 people have been arrested as of now, and they have been processed through the courts of law.
Mradi wa kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2030 utatekelezwa kwa awamu mbili, miti bilioni 5 kwa miaka 5 ya kwanza na kisha kukamilisha idadi iliyosalia kwa muda utakaosalia. Kufanikisha mpango huo, kila Mkenya anatakiwa kupanda takriban miti 300 katika miaka 10 ijayo. David Kagina, K24, Nairobi.